Good morning mtazamaji wa Kenya 54 News. Natumai upo mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa na jinsi ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na upinzani mkubwa kutoka kwa viongozi hapa nchini Kenya kwa sababu ya jinsi ambavyo gharama ya maisha imeweza kupanda. Na Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya, kutoka kule Gatundu ambako ni nyumbani kwake Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Wakenya wameanza kusema ya kwamba enough is enough, wamechoshwa na hii serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu ile miradi iko kule sehemu za Gatundu imekwama na haipewi pesa za kutosha ili iweze kukamilisha ile mradi. Kwa mfano ile barabara ya Mau Mau ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta mpaka wa sasa haijawahi kukamilishwa, na kwa hivyo viongozi wanasema ya kwamba njia sasa ambayo imebaki pekee ni kurudi kwenye maandamano ama kuanza kuandamana, kwa sababu William Samoei Ruto amewapuuza Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya, licha na kuwa Wakenya kutoka Mount Kenya walikuwa mstari wa mbele kumpigia kura za urais pale mwaka wa 2022, lakini sasa kunashuhudiwa mgawanyiko mkubwa sana ndani ya kule kutoka kule Mount Kenya, ambapo kuna viongozi ambao wana support serikali na kuna wale ambao wana support upande wa upinzani. Na ndio manake sasa hivi ule ugawaji wa mali ama zile rasilimali za kaunti haziwezi kuwa sawa, kwa sababu pengine hii serikali ya William Samoei Ruto inapendelea wale ambao waliweza kumpigia kura na maendeleo yanapelekwa sehemu zile ambazo ni viongozi ambao wanatoka kwa upande wa serikali ndio wanatoka. Na Wakenya wamesema ya kwamba pia hawatakubali hili wakatwe ile tax ya mifugo ambayo William Samoei Ruto amesema ya kwamba Wakenya watakuwa wanalipia mifugo yao kama vile mbuzi, ng'ombe, kondoo. Mifugo yote ile ya nyumbani itakuwa inalipiwa kodi sasa. Na wamesema ya kwamba sisi hatuko tayari na hatutalipa hiyo tax. Na hata ile ingine ya housing levy wamesema ya kwamba hawatalipa kwa sababu gharama ya maisha imekuwa juu. Na William Samoei Ruto amekuwa akiwadanganya kwa muda mrefu na sasa wamechoka, wako tayari kurudi kwenye maandamano. Uhuru Kenyatta alikuwa ndiye rais mzuri na ambaye alikuwa anaunganisha Wakenya kutoka kule maandamano, kutoka kule sehemu za Mount Kenya. Lakini kutoka Rigathi Gachagua aingie pale, yeye hawajaona umuhimu wake na ni mtu ambaye hata ashughuliki na maendeleo kutoka kule sehemu za Mount Kenya. Kwa hivyo Wakenya wamesema ya kwamba wao wako tayari kurudi kwenye maandamano. Liwalo na liwe sasa. Hawalipi kodi, hawalipi tax yoyote, hawalipi housing levy kwa sababu kule kwao hakufanywi maendeleo. Miradi ya barabara imekwama, mashule zimekwama. Hiyo miradi yote inapelekwa sehemu zingine, maendeleo inapelekwa sehemu zingine, lakini pale Gatundu ambako ni nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, miradi imekwama yote kabisa, hakuna kitu kinaendelea. Na kuna viongozi ambao wako pale, bali wao wamenyamaza tu, hawataki kufanya chochote. Na mtazamaji, usiseme ya kwamba ninaongea tu maneno yangu, nataka nikuwekee hii video ya Wakenya kutoka kule sehemu ya Mount Kenya, jinsi ambavyo wanalalamika kuhusiana na uongozi mbaya wake William Samoei Ruto pamoja na hii serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na mmoja wa viongozi kutoka kule sehemu za Mount Kenya ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye yuko na mamlaka kubwa sana pale ndani ya serikali, lakini hawaoni umuhimu wake. Na Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya wamesema ya kwamba Rigathi Gachagua hawezi kuwa kingpin wa Mount Kenya, hata afadhali wape Maina Njenga, kwa sababu mtu atapewa ule kingpin kwa jinsi ambavyo atajiheshimu yeye mwenyewe, vile ambavyo atafanyia Wakenya kutoka kule Mount Kenya, bali sio tu kingpin wa kujipea wewe mwenyewe, hiyo haitawezekana. Kwa hivyo Rigathi Gachagua asijidanganye ya kwamba yeye ndiye kingpin wa Mount Kenya. Wao wanamtambua Uhuru Kenyatta kama ndio bado kingpin wa Mount Kenya. Akipatikana mwingine ni sawa, lakini Rigathi Gachagua hawamtambui kabisa kwa sababu hana qualities za kuwa kingpin kutoka kule sehemu za Mount Kenya, kwa sababu maendeleo hayafanyi kila mahali, yanafanya maendeleo sehemu moja peke yake, na hizo ni sababu ambazo zinamfanya Rigathi Gachagua asiweze kuwa ule kingpin wa Mount Kenya. Na mtazamaji, nataka tuweze kusikia jinsi ambavyo wamelalamika wakisema ya kwamba miradi yao imekwama pale kwa kaunti, hakuna kitu ambacho kinafanyika na serikali tu imenyamaza. Hebu sikiza vile ambavyo Wakenya wanaendelea kulalamika kutoka kule nyumbani kwake Uhuru Kenyatta.
Tayari kufanya maandamano kutetea watu yetu.
Hakuna kunyonyesha mtu maini hapa. Haya, ya tatu tumesema namna hii, wale hustler wote ambao wako hapa wamekataa katakata kulipa 1.5% housing levy, kwa sababu hiyo inakuja kuwanyanyasa. Ya nne, ya kwamba watu wetu wamekataa hiyo kodi wanataka kuleta ya kulipia paka na panya na ng'ombe kodi ati ndio waweze kusivuga. Tunajua hawa wana target watu wetu na hatutukubali. Kwa hivyo sisi watu wetu ambao tuko hapa, kama hiyo kodi itapita, tumeamua tutatokelezea kwa street and we shall defend our right.
Pengine mheshimiwa, ni kumaanisha
Ya nne, ya tano, nimalize hiyo ndio uulize swali. Ya tano, kuna project nyingi sana ambazo ziko Mlima Kenya. Mau Mau roads, mabarabara, project za maji. Pesa imetolewa, imepelekwa kwingine. Tunatoa ilani sasa kwa serikali ya kwamba mrudishe hiyo pesa. Kama sio hivyo, na sisi tutasema hatutalipa kodi, mtumie pesa yenu.
Haya, ni kumaanisha kuwa kunaye kiongozi kutoka hapa Mlima Kenya ambaye ni naibu wa rais. Haendi kuwatetea nyinyi kama viongozi wa hapa ama?
Unajua huyo naibu wa rais unasema sisi tunamjua tu kwa kitu moja, ni mtu ya mchele na nyama. Anajitetea kivyake, na ni hawa ni wale kitambo walikuwa wanauza community mzima. Project zimeenda akiwa, za maji zimeenda akiwa, za barabara zimeenda akiwa. Juzi mwenyewe huyo kiongozi wasema akasimama akasema watoto wetu ni Mungiki ambao hawana kazi, na wale wengine ambao wameajiriwa hizo kazi za ufundi sio wa kutoka hapa, na yeye amenyamaza, hatetei vijana wetu. Badala ya kutetea vijana wetu anasema wauawe. Tunasema ule ataua kijana yetu tutashikana naye hapa kwa hapa, adhubutu, tutafuata yeye mpaka kwa shimo. Yes.
Mwĩta atongoria a Jubilee Kiambu rĩ, mũrenda atĩa kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa mũrauga thirikari ĩkoretwo ĩkĩonia Kenya?
Turenda ũndũ, reke njuge alafu nengere mwenzangu. Ndĩrenda as leaders a Jubilee kana ta atongoria a Jubilee, turoiga turenda kĩama kĩgĩe na hinya na gĩũkĩre na tũgĩe nyũmba itũ, onakorwo nĩ ya nyeki nĩ itũ, tondũ nyũmba ĩrĩa ĩngĩ ĩretwo UDA nĩwe ĩratũthĩnia, nĩwe ĩratũrehera mathĩna mau mothe ndagweta. Ũguo tũũkĩrie nyũmba itũ na nĩgetha arĩa mekũgũthwo na kũrĩa mũmenye tũrĩ o kuo na nĩtũmwendete, nĩtũkũmũigĩra handũ ha gũka kwĩgitia nĩgetha mũmenye tũrĩ a bandĩ ĩmwe na tũrĩ a ruga ĩmwe.
Nĩ kuga mbunge arĩa mathurirwo nĩ mũingĩ matiraruta wĩra ũrĩa matwarĩte mbunge, nĩkĩo mũra
Ambunge arĩa mekuo thĩinĩ wa region itũ kana gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya, arĩa mekuo aingĩ, na nĩguo magĩrĩirwo nĩ gwĩtwo nĩ tũgege. Gũtirĩ mũndũ ũngĩka ũndũ aterĩtwo nĩ mũnene wake wa kuma na kũrĩa oimaga ũrĩa egwĩka. Matirĩ na mũgambo, manyitirwo gatagatĩ wa magũrũ, matũraga mainainaga ũguo, gũtirĩ ũndũ mareka. Na ithuĩ nĩ tũramenya ũndũ ũmwe, andũ arĩa othe me thĩinĩ wa Mount Kenya marĩ oiki, matirĩ na mwarĩrĩria, no mũtumia ũmwe waragia. Na rĩu tũrenda tũnyitane ũguo nĩgetha twĩyũrĩrie kĩũria, nĩgetha twĩyũrĩrie kĩũria na tũhote kwarĩrĩria gĩcigo gitũ, na mũno mũno mũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrauga atĩ marega gwĩka ũrĩa tũrenda, ona ithuĩ tũtikũmarĩha magoti mau, matũmĩre mbia ciao gwĩka maũndũ mau na kũu kwao.
Mũnyitane nĩguo.
So mheshimiwa, kwa miradi yenye unasema imechukuliwa, amechukua funding ni kama gani, and what role are we likely to see the former president play in leading the region to assert itself?
Obviously, I will start with the Mau Mau roads. Mau Mau roads, Mau Mau roads ambao zilikuwa zimeanzishwa na former president, zote pesa imekwama na zote pesa zimechukuliwa zipelekwa region nyingine. Kwa hivyo hiyo ni project moja ambayo ingetusaidia sana kwa kufanya mambo ya biashara katika eneo la kati ya Kenya. Kuna project za maji, kuna ile ilikuwa huku Gatundu, kuna project ya kutoka Ndakaini, hizo kuna Ruiru 2, zote saa hizi ukienda supplementary budget imetoa pesa na muangalie muone imepelekwa maeneo ingine. Sasa tunauliza, Tuko Kenya hii ama sisi tuko tumetengwa tukiwa wa kina nani?
Hata wenye mashamba hawajalipwa.
Wenye mashamba hawajalipwa. Wale ambao walikuwa wananunia kutumia hiyo pesa na wakaambiwa wasipande chakula.
Na mtazamaji, kama vile umeweza kusikia, hicho ni kilio cha Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya, kule Gatundu ambako ndio Uhuru Kenyatta anatoka, na Wakenya wanalalamika wakisema ya kwamba huko maisha imekuwa ngumu na hakuna maendeleo ambayo yanafanywa na William Samoei Ruto. Kwa hivyo wao hawaoni umuhimu wowote wa William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kwa sababu wanaendelea kuiongoza hii nchi kwa njia ambayo haistahili kabisa. Kwa hivyo wanasema ya kwamba wao wako tayari kuingia kwenye maandamano hata kama Raila Amolo Odinga hataitisha maandamano. Wao Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya watarudi kwenye maandamano. Na kwa hivyo hawa viongozi wanawaomba wale Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya wao waungane, wakuwe kitu kimoja, ndio wakuwe na nguvu ya kutetea haki yao kutoka kule sehemu za Mount Kenya, kwa sababu Rigathi Gachagua yuko ndani ya serikali ndio, lakini yeye hawezi akawasaidia, yeye hawezi akawatetea. In fact, yeye yuko kipaumbele kuwapinga watu kutoka kule sehemu za Mount Kenya, kwa sababu anasema kuna lile kundi la Mungiki na anafananisha vijana wa Mount Kenya na hilo kundi la Mungiki, na anasema ya kwamba atakuwa anadili na wale ambao wanajihusisha na hilo kundi la Mungiki. Na usahau ya kwamba mtazamaji, Maina Njenga ndiye alikuwa kiongozi wa kile kikundi cha Mungiki, lakini hicho kikundi cha Mungiki kiliisha, lakini bado Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba Maina Njenga ako na nia ya kufufua kile chama cha Mungiki, na ndio manake anampinga sana Maina Njenga kutoka kule sehemu za Mount Kenya, ambaye sasa anamtishia sana Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa pale Mlima Kenya. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na jinsi ambavyo umesikia hawa Wakenya kutoka kule sehemu za Mount Kenya wakati wanapanga haya maandamano. Je, ni kweli watafaidika ama itakuwa tu ni kuambulia patupu kama ilivyokuwa kawaida hapo awali? Na pia mtazamaji, sijui kama haya maandamano na uko pale sehemu za Mount Kenya yakiitwa siku ya leo, utaingia kutetea haki zenu ama wewe utabaki nyuma tu, kwa sababu pengine wewe hauoni haja ya maandamano, kwa sababu wengine wanasema maandamano inaharibu mali za watu, maandamano inafanya hivi. Lakini mwisho wa siku tunataka njia ambayo hii serikali itaifuata, njia ambayo haitaumiza mwananchi wa kawaida. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi zaidi.